Kimsingi mwanzoni NFRA ilikuwa inajulikana tu kama ni wakala wa hifadhi ya chakula cha taifa. Kwa hiyo jukumu letu lilikuwa lile la kununua na kuhifadhi, kugawa chakula cha maafa na kuzungusha. Na ilifikia hatua kwamba tunaweza kununua mahindi shilingi 500 tukauza shilingi 50 au bure. Lakini leo nimefarijika hapa, wananiambia kumbe hata kile cha tuko tunajua bure kwa waziri mkuu, lakini tunadai leo mpaka, si ndio? Lakini ukienda kwa undani huko nyuma ilivyokuwa, hata hilo deni inawezekana tunadai bilioni hizo 167, lakini ukilinganisha na bei tuliyonunulia, bei tuliyonunulia ilikuwa ni kubwa kuliko bei tuliyouzia. Huo si ndio ukweli jamani? Maana ilikuwa tunauza shilingi 50 kwa kilo, shilingi 100, lakini wakati mwingine tunanunua 700, 800. Mwakani serikali tunaleta hela zingine. Sasa kwa sasa serikali tumesema kwamba pamoja na majukumu hayo yataendelea, lakini NFRA tunataka mjiendeshe kibiashara, kwamba hata kama unatoa mahindi unapeleka sehemu nyingine, kwa sababu tulishasema kwamba hatuna chakula cha kugawa bure, bali tunapeleka chakula cha bei nafuu ili kudhibiti mfumuko wa bei, lakini pia kuwapa unafuu wananchi waliokuwa na uhaba wa chakula mahali hiyo, ili kupeleka chakula cha bei nafuu kwamba kila mmoja iwe rahisi kukifikia na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa chakula unakuwa kwa watu wengi zaidi. Sasa katika hilo kwamba pamoja na majukumu yote yale ya msingi ya zamani matatu, tumeongeza jukumu hili la nne kwamba NFRA sasa ifanye biashara. Na tukizungumza ufanye biashara, ni matarajio ya serikali kwamba mtafanya biashara kwa faida. Kwa hiyo kama tunaanza mfano, natoa bajeti ya mwaka huu bilioni 15 ambayo tutawapa muda sio mrefu, tunaamini mwakani bilioni 15 zitakuwa bilioni 17, 20, 25. Hatutarajii ziwe 14, 13 au 10. Ndio msingi wa kufanya biashara. Kwa hiyo kama jukumu ni hilo la kufanya biashara, ukiona kwamba hiyo biashara mnaenda kununua inakwenda kula mtaji, unakwenda kupata hasara, acha. Kanunue tu yako ya hifadhi ya mahindi, yaliyobaki yale biashara acha. Na sababu unaoambia kwamba naona nikinunua siwezi kupata faida. Kwa hiyo hakuna msingi wa kununua hayo mahindi. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa usimamizi mzuri wa ujenzi. Mmeniambia hapa kwamba vienge hivi na maghala yatakamilika mwezi mingine ya 6 sehemu kubwa, mingine ya 8, na godown ghala moja litakamilika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hongereni sana kwa usimamizi huo, lakini wapongeze zaidi kwa sababu haya maghala kama tungetumia kampuni ile ya mwanzo ya Kichina, gharama yake ilikuwa mara mbili ya gharama ya sasa tunayotumia. Lakini kwa uzalendo wenu NFRA kwamba mliweza kujikokotoa wenyewe, lakini kwamba leo tunajenga maghala haya na vienge kwa kutumia kampuni ya Poland nusu ya gharama ambayo ile ilikuwa tulipe kwenye kampuni za Kichina. Kampuni za Kichina ilikuwa zaidi ya bilioni 120 hivi. Leo tunajenga kwenye bilioni 53, Si ndio? Bilioni 53. Kwa unaona ni asilimia 50 ya gharama za mwanzo. Lakini pia tungetumia bilioni zaidi ya 120 pale mwanzoni kwa uwezo wa, yani ule uwezo ulikuwa kama square meter kama 60, Lakini sasa hivi tumeongeza mpaka kwenye, kwa mfano kwenye magara, si ndio? Kwenye vihenge. Mwanzoni vile vihenge pamoja na gharama yake ilikuwa kubwa, lakini uhifadhi wake ulikuwa ni kama tani 60,000 tu. Lakini sasa hivi gharama zimepungua, lakini uwezo wa kuhifadhi vihenge vile unakwenda mpaka tani 90,000, zaidi ya tani 30,000 kuliko. Kwa hiyo mmeokoa fedha, lakini pia mmeongeza uwezo wa kuhifadhi. Hongereni sana. Huu wote ni uzalendo.
Na mnajitafasiri namna gani kwamba mmebadilika watumishi wa serikali? Yaani sasa tunakwenda kwenye uzalendo, tunatanguliza maslahi ya umma mbele zaidi kuliko maslahi hapo mengine. Na nimefarijika sana kwa hii target mlioiweka tani 300,000, kwa sababu mnafahamu tuko kwenye changamoto ya corona. Na changamoto ya corona ni moja imeleta athari kubwa kwenye swala la kilimo, kwamba hasa kwa nchi zetu za nchi majirani zetu, sababu unapoambiwa wame lockdown maana yake hata shamba mtu haendi. Kwa hiyo fursa ya kilimo hana. Lakini kama mnakumbuka kuna nchi jirani pia zimepata athari ya nzige, kuna zingine zimepata athari ya ukame kama Zimbabwe, wengine wamepata athari ya mafuriko. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na hitaji kubwa sana la chakula na kutakuwa na uzalishaji mdogo wa chakula baadhi ya nchi. Kwa hiyo changamoto ya mwenzako ni fursa kwako. Sasa inawezekana wakati wa msimu mahindi yakiwa tayari, wafanyabiashara hata kutoka huko wakaja wengi hapa. Sasa tuitumie kama hiyo ni fursa, sisi tununue mahindi ya kutosha, tununue mpunga wa kutosha, tununue mtama wa kutosha, tuhifadhi wakati wa msimu ambao wakulima watauza, ili tuje tuuze wakati anahitajika zaidi, hiyo miezi ya mbeleni kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza, kabla ya mavuno ya msimu ujao. Kwa hiyo pamoja na changamoto hii kama corona, lakini tuigeuze sasa hiyo changamoto iwe fursa. Sisi kama sekta ya kilimo, namna gani tunaweza kuitumia kwa ajili ya uzalishaji. Na nichukue nafasi pia hata wakulima huko wanaotusikia waichukulie hii, waongeze uzalishaji, kwa sababu soko la mazao ya chakula litakuwa ni kubwa sana. Ndugu mwenyekiti, katika masuala hapa, wakati tunaongea hotuba yako ulikuwa unazungumzia changamoto mlizokuwa nazo na mipango yenu. Nimefarijika sana na mpango huu mlivyoupokea vizuri wa kujiendesha kibiashara na kwenda kukopa fedha kutoka taasisi za fedha. Kwa hiyo ombi langu hii ulilosema la mkopo wa bilioni 167 lililokuwa ndani ya serikali na ishatokea maelekezo kwamba lifutwe, naomba hiyo barua uliyosema nayo kuja wizarani ije haraka ili tuharakishe huo mchakato, hili deni lifutwe kwenye vitabu vyenu haraka iwezekanavyo. Hofu yangu kwamba likiendelea kubaki kwenye vitabu vyenu vya fedha linaweza kuathiri uwezo wetu hata wa kukopa sehemu nyingine kwenye taasisi za fedha, sababu taasisi za fedha zinaweza itachukulia kwamba NFRA labda hatuna uwezo wa kusimamia fedha kudai madeni kwa wateja wetu. Kwa hiyo ikawa hiyo ni kigezo mtu cha kukunyima nini mkopo. Kwa hiyo tulifanyia haraka, mlilete ili kwamba tuweze kulishughulikia, kulifuta haraka iwezekanavyo. Kama mkaguzi mkuu wa serikali ameshapendekeza lifutwe na baraka zishatolewa lifutwe, basi lije, na lishahakikiwa, basi lije tulipeleke Wizara ya Fedha, tuongee ndani ya serikali, lifutwe haraka kwenye vitabu ili tuwe unafuu kwa taasisi yetu kukopesheka na taasisi zingine za fedha. Kuhusu swala la watumishi, nimeambiwa pia hapa kwamba kuna watumishi technician na maengineer wanahitajika, ni sehemu ya mradi huu kupata mafunzo ya vitendo kazini, lakini mpaka leo nimeambiwa kibali hakijapatikana. Naomba hili niwahakikishie talichukua ili tuongee na wenzetu wa watumishi, Wizara ya Utawala Bora na Utumishi, ili kwamba tuweze kupata kibali haraka iwezekanavyo, kwa sababu tusipofanya hivyo huu mradi ukikamilika mwezi Juni mpaka hiyo Agosti, hizi hela zitakuwa tena za mkopo au hela za huo mradi zitakuwa zimekwisha, na gharama hizi zinakuwa sasa inawezekana ikaja kwa serikali au ya upande mwingine pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu hawa watu ni muhimu sana wakapata mafunzo, ili hata wataalamu wao kutoka nje wakiondoka, tuwe na wataalamu wetu wa ndani walioiva wanaweza kusimamia vienge hivi na maghala haya kuyaendesha kisasa. Hilo tutalifanyia Uharaka sana kwa sababu ya fursa yake yenyewe iliyopo. Lakini pia nisisitize kwenye swala la tani 300,000. Tani 300,000 kuzitamka ni jambo moja, kuzinunua ni jambo jingine. Hapa mfano mnunuzi mkubwa wa mahindi hapa nchini na anafanya biashara kubwa ni Export Trading, lakini yeye mwenyewe hajawahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Hakuna mwaka wowote aliwahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini linahitaji mikakati na usimamizi mkubwa. Ni jambo linahitaji timu iliyojitoa kwenye kununua, kusafirisha, kuchekecha, kuhifadhi, wakati mwingine na kutoa na kuuza. Timu ndio hiyo hiyo. Wakati mwingine unaingiza huku unatoa ili upate zaidi. Ndio maana wakati mwingine nasema hata tungesema leo serikali tunawapa bilioni hizi hapa 300 mnunue tani 300,000, shughuli yake nayo ni pevu. Na hizo kampuni binafsi zinanunua usiku na mchana. Mchana sisi serikali ikifika masaa 8 nasema muda umekwisha, naenda nyumbani. Zile zinanunua 24 hours, yani ananunua mchana, usiku anaendelea kupima, usiku anaendelea kusafisha, na bado hazijawahi kufika tani 300,000. Sio kazi ndogo. Tunaweza kwa jinsi mlivyojipanga, tunaweza, lakini ni kazi inahitaji kujitoa, ni kazi inayohitaji na kuwa na timu iliyokuwa na dhamira iliyojitoa kutekeleza hilo.